Karibu tena, naomba tuandamane hadi tamati. Katika kaunti ya Pokot Magharibi, tahadhari imetolewa kuhusu hali ya kutishia ya ongezeko la vifo vya virusi vya HIV na unyanyapaa ambao kwa sasa ni asilimia 46, huku wataalamu wa afya wakifichua. Kaunti hiyo imeorodheshwa nambari 40 kitaifa kwenye janga hilo la ukimwi, ambapo kuna watu 3,099 wanaoishi na virusi vya HIV, ambapo asilimia 81 wanatumia madawa ya ARVs. Aidha, watoto 269 kati ya miaka 10 na 14 wana virusi vya HIV. Kaunti hiyo sasa inaendelea kurekodi visa vingi vya maambukizi vya watoto kupitia kwa mama kwa asilimia 21.2 kutoka asilimia 14.6 mwaka 2022 na asilimia 29.2 mwaka 2013.
President amedeclare kwamba by 2027 tunataka to end AIDS in children, na therefore it's really a race against time.
Nchi yetu pia haija perform vizuri kwa mambo ya AIDS related deaths, kwa maana bado tunashuhudia vifo ambavyo vinatokana na hii HIV. So kuna jambo la stigma ambalo pia liko sana kwa community, inafanya pia watu hawawezi kuwa identified vizuri na kutumia dawa vilivyo.
Mimi ni community health promoter. At the same time ninaishi na virusi vya ukimwi. Nimeishi nayo kwa muda mrefu na nilikubali kufanya kazi kwa community kwa sababu ya wale ambao walijua hali yao na wamekataa kujitokeza. Leo hii tuko hapa kukubaliana na Kenya nzima na nchi nzima kwamba tunaishi na virusi na hatutakufa. Tutaishi tukifanya mapenzi ya Mungu na tutaishi tukifikia wale ambao ni wageni kwa kujua hali yao.